Kwamba viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wameendelea kushinikiza haja ya umoja katika eneo la Mlima Kenya, wakisisitiza kuwa miradi ya maendeleo inaendelea katika kaunti na nchi nzima inaweza kustawi tu chini ya mazingira ya utulivu wa kisiasa na ushirikiano thabiti na serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge hao wamewataka wakazi kupuuza kelele za kisiasa kutoka kwa upinzani, wakisema eneo hilo litafaidika zaidi likiunga mkono ajenda za serikali kuliko kujitosa kwenye malumbano yasiyo na tija. Wabunge hao wamebainisha kuwa wameungana ili kuendeleza sekta ya kilimo, hususan juhudi za kuimarisha udhabiti wa bei ya kahawa licha ya kuongezeka kwa wizi wa zao hilo kule viwandani. Aidha, wamesema kuwa kuna eneo hilo litanufaika na ujenzi wa zaidi ya kilomita 95 za barabara ili kurahisisha usafiri na kupanua soko kwa wakulima wa kaunti ya Kirinyaga.
Namuuliza, jameni, hii serikali inatutengenezea barabara, hii serikali tunalilia itutengenezee stima, hii serikali tunalilia inatutengenezea maTVET zetu vijana wetu wasome. Hii serikali ambayo kila ward wanasema kukuwe na digital hub ndio vijana waweze kupata ajira kwa mitandao. Surely mtu anatuambia tutoke tuende wapi?
Si ni wao wanajiweka kofia juu? Hakuna kitu kama kingpin hapa Mount Kenya. Ile kingpin tunataka ni kingpin ya maendeleo, sio kingpin ya siasa. Na kama tunatafuta kingpin, sisi tutaangalia wewe rekodi yako iko namna gani.